Yes, mtazamaji popote pale ulipo duniani bana, shukran sana kwa kuendelea kuiamini Umela Media kama sehemu ambayo unapata ripoti za ukweli na uhakika kwenye masuala mazima ya burudani na michezo. Na kama hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, basi tambua ni wazi umepitwa na taarifa nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo, basi bonyeza hilo neno subscribe, na kwako litasomeka subscribe, na hii itakufanya kuwa number 1 kuzipata zote kali za Umela Media. Sasa Young Africans kwa sasa wanaendelea kujiwinda kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika mara baada ya kuwa timu ya taifa imeitwa. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza nini kinaendelea ndani ya Young Africans. Ukweli ni kwamba kambi ya Young Africans imewekwa Avic Town kwa wale wachezaji ambao hawakupata nafasi ya kwenda kwenye timu zao za taifa. Ali Kamwe, afisa habari wa Young Africans, amethibitisha wazi kwamba sasa ni uhakika mechi yao ya CAF Champions League dhidi ya El Merreikh inakwenda kupigwa Rwanda, na tayari wameshapata ratiba nzima na kocha Miguel Gamondi anaendelea na maandalizi ya kuandaa wachezaji na kuhakikisha kwamba wanakuwa wanakaa fiti katika dhidi ya El Merreikh. Na nikwambie tu kwamba pamoja na kuitwa kikosi cha timu ya taifa, lakini bado kocha anaendelea na programu zake. Kwa hiyo hata wachezaji wengine wale wakija kurejea ndani ya Young Africans, manake watatakiwa kuunga mkono project ambazo anaendelea nazo hivi sasa. Young Africans ukweli ni kwamba wanacho kibarua kizito sana mbele ya El Merreikh, lakini faida watakayokuwa wanaipata ni kwamba wote wanakutana kwenye neutral ground. El Merreikh wanachezea Rwanda, nchi ambayo sio ya kwao, kwa sababu wao nyumbani kwao kabisa ni Sudani, lakini kutokana na masuala ya machafuko yanayoendelea pale Sudan, basi wameamua kuchagua Rwanda kama sehemu yao ya nyumbani. Maana yake ni kwamba Young Africans kama watapata mashabiki wengi pale Rwanda au kama wataonyesha kiwango kizuri mbele ya El Merreikh, maana yake wategemee kupata support kwa wenye Rwanda wenye nia njema na Young Africans, hali kadhalika nia njema na Tanzania. Kwa hiyo watakuwa na uhakika wa kupata mashabiki namba 12 ambao ni muhimu zaidi kwa maana ya mashabiki, unaona. Kwa hiyo vyovyote vile Young Africans wanatakiwa kujifunga mkanda ili waweze kushinda mechi mbele ya El Merreikh au waweze kusaka draw ili watakapokuja kucheza nyumbani Tanzania waweze kupata ushindi na kusonga mbele zaidi.